Nidhamu ya jeshi letu, na ndio maana hata leo mchana wakati kuna hoja zimetolewa juu ya vijana wa jeshi la polisi wamepiga piga risasi pale juu kidogo jana kwa sababu ya tukio lilikuwa limetokea kwa Mheshimiwa Malima. Let me tell you one thing. Tunapozungumzia nidhamu ya jeshi, vyombo vya dola, unajua kuna mataifa, mimi nimejaribu kutembea tembea kidogo duniani. Kuna mahali haya mambo tunayoyaona Tanzania sisi tunayapuuza, lakini nataka niwaambieni hawa wapiganaji wa Tanzania, kama ni bunge tukiamua leo tukasema kwamba kabisa ya kwamba kwa nidhamu wanayoionyesha, mimi Mheshimiwa Mwenyekiti natoa rai kabisa, wabunge kwa bajeti zinazokuja, naomba jeshi la wananchi wa Tanzania tulipe kipaumbele cha kwanza, kwa sababu wapiganaji hawa wameonesha nidhamu ya hali ya juu na taifa letu limepata sifa kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende katika sekta nzima ya swala la JKT.
Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hizo interruption uzipuuze ili kusudi niweze kuendelea na mchango wangu sababu nina muda mfupi.
Taarifa mheshimiwa mwenyekiti. Taarifa mheshimiwa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, JKT kama moja ya sehemu ya kuzalisha ajira, ninaomba nitoe ushauri kwa serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi.
Taarifa.
JKT ninatoa ushauri kwa sababu JKT ina recruit vijana wengi wanakwenda kupata mafunzo. Ninaiomba serikali tutenge fedha za kutosha vijana wanapokwenda JKT wakafanya training ya kijeshi wakamaliza kwa kipindi cha miezi 6, wapelekwe watafutiwe mashamba makubwa wafanye uzalishaji. Hii italisaidia taifa kupata chakula, lakini pia vijana hawa kwa kipindi hicho watakuwa wanapata ajira in phase. Wamemaliza walichozalisha kinakuwa mali yao, wanaondoka, wanaingia wengine. Hivi ndivyo wanavyofanya mataifa makubwa kama China na mataifa mengine duniani.